Tanzania. Mo Tanzania.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Hii ni time nyingine na hii ni TV yako, ni Wasafi TV. Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Unyamwezi wauni tumepoa, tuna habari. It's all about Jobag Classic Wear. Wanapatikana Sinza Mori. Hebu punguza kuvaa midosho au vipi? Nembo ya mtaa. Leo nipo na Senga. Unamfahamu Senga eh? Twenzetu tukaone nini ambacho kitatokea. Lakini huku una line yako ya Airtel, alafu una bando lako la kutosha, alafu pembeni una Kiwingu, the spirit of good time, kinywaji bora kabisa. Yaani una enjoy maisha huku unawapigia wana, wewe wanangu, tujumuike kwa pamoja, tupige the spirit, tuishi maisha mazuri. Kiwingu ndo habari ya mjini. Popote pale ulipo, kunywa Kiwingu, uenjoy maisha na maisha yawe mazuri. The spirit of good time.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Senga unamfahamu kwa kipi?
Senga. Senga namfahamu kwa kuwa nimeangalia movie zake nyingi. Na nimezipenda. Basi
Kitu gani labda ambacho kinakuvutia sana kwa Senga?
kwa Senga kilichonivutia yule bwana huwa anapenda kuongea kilugha cha Kiluguru ambacho kinavutia sana. Mimi nilipenda hivyo tu kwamba akiongea kilugha kile cha Kiluguru kinanivutia, hata mimi napenda.
Sasa hivi umuonioni yule
Sasa hivi simuoni bwana, si yuko wapi?
kapotea nini?
Sifahamu, au kwa sababu siangalia movie muda mrefu labda.
Au game imemshinda? Maana wengine unawaona.
Anaona unakaa kwenye migomba wewe.
Naona.
Unamwambia nini hapa ndani ya Wasafi TV kwa sababu hatumuoni na wewe ni moja kati ya shabiki.
Unioni wakati kila siku nipo mjini naonekana.
Nachomwambia kwamba ajitahidi katika kuleta vitu vipya ili tuweze kuona, tufurahie. Si wapenzi wake tunampenda, atufurahishe. Bwana, hicho ndio nachomwambia.
Ushawahi kuonana naye labda ushahudhuria labda kwenye show yake yoyote ambayo anafanya?
Kwenye show anafanya sijamuona, lakini live nimeweza kuonana naye na kupeana mkono hapa hapa Dar es Salaam, tena ilikuwa maeneo ya Mbezi hapa.
Ukutana naye?
Kapeana mkono, bwana Senga vipi? Salama bwana. Basi.
Ulifarijika sana.
Yaani nilifarijika sana.
Akuachia hata mia.
Hapana, mambo hayo hatuwezi kumwambia, hatuwezi kumwambia. Bwana Senga ndio huyo. Bwana Senga vipi? Bwana siku nyingi bwana.
Poa. Poa vipi hali?
Mbona umeadimika siku hizi?
Si ndio nashangaa.
Aha.
Mimi mbona nipo ndugu yangu?
Upo na
Nimeona nasema sionekani. Nikaona ngoja nije taslimu.
ujitokeze. Nashukuru sana. Mimi binafsi yangu nimefurahi sana na kazi yako nzuri sana.
Kwanza nipe 5. Kweli?
Sana sana.
Na mimi mtu yoyote anayenikubali.
Nashukuru sana.
Umenielewa?
Endelea kufanya kazi. Washabiki zako tupo na tunafurahiwa na kazi zako.
Tuko pamoja ndugu yangu. Au vipi?
Sana sana.
Tuwe wavumilivu.
Tunashukuru.
Mazingira ya michakato yanafanya saa nyingine tupatikane, saa nyingine tupotee.
Sawa sawa.
Mazingira ya kibiashara saa nyingine yanazingua, saa zingine mara CD ya 500, ya 1000.
Sawa sawa.
Sasa sisi ndio maana saa nyingine tunajificha ficha kidogo angalau siku kinimisi nikitokelezea hata ukiwa marehemu nafufuka.
Mambo yanakuwa makali zaidi. Na anakubali. Kwa wewe anakubali.
Kwa starehe tu.
Naona hata ndevu hapa, naona ndevu zenu kama zinafanana hivi.
Naona kama umri inaweza kuwa mmoja.
Na ndevu pia, unywaji wa ndevu.
Na mimi na ulemavu wa ndevu lakini mishalo.
Na huyu nani chao?
Mishalo mimi yani unajua yani.
Alafu ufupi pia mnaendana.
Wote
Sawa.
Ni nani kamzidi mwenzake kwa urefu?
na ndio maana tunapendana kwa sababu
Yaani huyu ana miaka 22 na mimi miaka 22. Yaani hakuna mzee hapa. Uzee mwisho Chalinze.
Msemo gani ambao unaukumbuka Senga alikuwa anausema sana fuka trend sana?
Kidogo hapo siwezi kukumbuka kwa haraka.
Au ule Manchester United.
Siwezi kukumbuka kwa haraka kweli.
Umuoneoni ule mzee?
Yaani kidogo sasa hivi naona kama wamepotea potea.
Tatizo nini hivi unahisi hawaonekani? Au vijana wamekuja wana ubunifu zaidi yao?
Naona kama maisha tu mtu anabadilisha mambo, anaingia kwenye line nyingine ili maisha yaende.
Au life imekuwa tight mwanangu?
Ndio hivyo kwa sababu kuna ndio maana yake ile si
Unaweza kuta ule mzee unajua hana kitu ule. Miaka yote kwenye game unaweza kuta hata gari hana.
Lakini ndio hivyo, huwezi kujua mambo ya mtu na mipangilio yake ya maisha.
Sasa unakuta mzee kama ule hata gari hana.
Hata si ndio huyo mzee mwenyewe.
Si umesema mimi nimepotea mimi yani. Wewe mimi nimepotea.
Umepotea mzee. Umepotea uonekani. Wewe mbona
Ah, wameamua kuninyasa nyasa, si ndio?
mzee si mnakaa Riverside baba hapana pita pita sana, lakini mzee mwenyewe haonekani.
Huo mvurugo bwana. Riverside. Sasa wewe unataka nije tu Riverside. Basi tuonane.
Uje pale kwenye mambo yako yale, kwenye mambo yako yale kuchora chora yale nini.
Nikupate kwenye ofisi yako. Mimi sichori tu naigiza na furahisha na fanya nini kila kitu.
Yote ndio maana nikamwambia mimi nawapata sana nyewe.
Nipe tano basi.
Sasa rungu liko wapi la pembe lile?
Turudi. Ah, lile la pembe si la pembe, la kwangu la kwangu.
Ah. Asante, hamna noma.
Pamoja kamanda.
Haya, asante, nashukuru.
Hamna noma.
Haya.
Motansanya. Motansanya.
Mimi nakupa dakika moja tu, hebu muelezee Senga wewe unavyomjua. Mchambue.
Senga anampata kutokana na kazi zake anazozifanya. Pia Senga ni sijui hata nikwambieje. Yaani Senga ni bonge la mtu yani, mzee wa vichekesho akiwa na yule mzee Pembe pale na hayati mmoja alikuwa anaitwa Kinyambe.
Siunyoshe maneno sasa. Ah.
Ya, yani ile
Kitu gani ambacho ulikuwa unakiona zamani kutoka kwake labda sasa hivi ukione afu kinakuboa sana?
Ongopa uone.
Sasa hivi kidogo kazi zimepungua.
Ah, ongopa uone.
Kazi zao wanazofanya sasa hivi ni tofauti na zamani.
Si mnatuibia wenyewe.
Movie mpya hamna. Unaona, yani ni zile zile tunaangalia zinajirudia zile zile.
Mnachukua za
Hamna tena.
Hawana maajabu.
500 tuje tujipendekeze tu tufanye kazi za bure.
Hawana maajabu, hawana tukio jipya tena.
Kaforomondo.
Sasa tunawaambiaje ili hata awe na maajabu?
Sionekani ng'o tena kwa 500 500.
Sisi hatuwezi kusema na hatuwezi kuambia kwa sababu yale ni maisha yao. Wanaishi kutokana na kazi zao. Sasa kama wewe mwenyewe ufanyi kazi, unategemea mtu aje akubusti mzee, bwana inakuwaje?
Eh.
Amekuwa mvivu ule jamaa itakuwa.
Ah,
Sio kwamba
Yaani kaluzi sasa hivi.
watu wote ambao akili zao Amsterdam
Hebu mwambie hapa kwenye dakika
sio kwamba amekuwa mvivu.
nakasirika. Huwezi kununua kazi yangu kwa 500.
Ni changamoto, ni hali ya industry imebadilika. Ukiangalia hata kwenye muziki sasa hivi kuna vitu watu walikuwa ni maarufu, walikuwa ni maarufu pia walikuwa wana vitu, lakini sasa hivi ukija kuangalia ni tofauti na walivyokuwa zamani. Unaona, kwa sasa hivi kuna vitu vimebadilika.
Ah, si useme ukweli.
Mzee umepotea mzee.
Ah, useme ukweli, nimepotea wapi? Mbona sijatafutwa?
Umepotea.
Mbona hujaenda polisi?
Nitaendaje polisi sasa mzee?
Ah, si nimepotea sasa.
Yaani umepotea kwenye industry mzee.
Kilichopotea si kinatafutwa.
Sasa mzee hatukuoni mzee.
Wapi sasa?
Kwenye ma TV mzee hatukuoni.
Kwenye CD za 500.
CD za 500 wapi mzee?
Eh, honioni ngo.
Mimi sikuoni, matangazo sikuoni.
Kwenye CD za 500. Mi CD yangu 5,000. Unataka za kumwaga barabarani. Alafu nije mi nyumbani wafariki uendelee kutabasamu na familia yako. Kaforomondo kapuchu.
Au Pembe kakupoteza.
Asubutu.
Njoo, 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 umemsikia alivyokujibu hapa?
Unasemaje?
Umepotea, umepotea.
Mimi sijapotea.
Umemwambiaje nani kampoteza?
Pembe.
Pembe.
Pembe amekupoteza.
Pembe ndiye anapotezwa na rungu lake. Pembe anaweza kunani hapa?
Lile lungu wewe uliwezi mzee.
Wewe subutu. Nyinyi ndio mmetupoteza. Mnataka CD za 500 za buku anazomwaga barabarani kumsaidia msanii hawamtaki.
Sasa inabidi mbadilike. Inabidi sasa
Nipe 5 kwanza kwa kunikubali nipe 5.
mimi nakukubali, lakini inabidi mbadilike sasa.
Au vipi? Tufanye tuwe wa blue au tuwe wazungu?
Nyo mieusho kinoma.
Na nyinyi mbadilike, msaidieni msanii, msinunue za 500 za buku.
Sasa yani
Nani Senga?
Yeah.
Muulize mara yake ya mwisho kununua CD yako ilikuwa CD gani?
Mara ya mwisho anaangalia kwa jirani mpaka leo.
mara mwisho ni muda kidogo kwa sababu hana kitu kipya.
Ana?
Hana kitu kipya.
Unataka vipi?
Huna.
Yaani katika ambao ni masalia hawajajua wewe unaishi wapi. Kama unaishi duniani, mimi kila siku nina kitu. Ila wewe unatetaka cha Jumamosi, cha Jumamosi na cha kwenye
Sasa unajua unaweza ukawa na kipya lakini sisi hatukioni.
Mwambie
CD.
Unaweza ukawa na kipya lakini kipya labda unakifanyia ndani, sisi hatukioni.
Si unataka nije Jumamosi uangalie free na 500. Sasa siji kwa njia hiyo. Unaona sina kitu kipya, unataka vya free.
Lakini changamoto, unajua changamoto imeanzia kwenye series za Kikorea.
Eh?
Zile ndo zimeleta changamoto.
Unajua Dar es Salaam jiji la kibiashara.
Yeah.
Wewe mwenyeji wa hapa.
Mimi
Wewe na mimi sio wenyeji wa hapa, tumekuja kwenye biashara.
yeah.
Sasa unataka mimi nifanye bure, wewe ndio ufanye biashara ya kwako. Wewe ukipigwa hasara wewe.
Yani sio kwamba unafanya hivyo. Na ndio maana ukiangalia no, unamuona Mchina.
Si unataka za 500?
zile za kuingia kwenye vibanda.
Kwenye vibanda ukitoa 200 basi.
No, unamuona Mchina. Wewe unafikiri Mchina, wewe unaona kwa nini Mchina anatengeneza kazi za level zote?
Na kwenye kompyuta ukachukuliwe.
Unaona? Anatengeneza mtu wa chini naye atapata, mtu wa hali ya juu atapata. Yaani anatengeneza kutokana na hela yako.
Lakini anatengeneza wewe usipate mkumbo.
Sasa kwa nini na wewe usiendane na watu?
Huyo Mchina anatengeneza kazi yake. Si zote za kudurufu.
Na ndio wanaoboresha mpaka kazi za huku, hapo wanaingiza kwenye kompyuta, ndio mnakuja naomba ile kazi ya Senga na hii na hii nirushie, nirushie. Unatoa 500 buku 10,000.
Zamani ilikuwaje? Zamani unafikiri zamani ilikuwepo lakini ilikuwa ni ghali sana.
Zamani nilikuwa napata maslahi yangu mpaka naumiza kichwa, sasa naingia polini kufanya kazi.
Kwa hiyo sasa hivi kichwa uumiza.
Sitaki kuumiza kichwa sasa hivi kwa manufaa yako.
Sasa kama hutaki kuumiza kichwa, madhara yake ndio sisi
Kwa manufaa yako, alafu mimi nilale njaa.
Sasa wewe umuungii, wewe umpi umuungii.
Mimi nitamuungiaje?
Yaani umize kichwa.
Yaani shati kwa mfano umeona hii shati, wewe si unayo.
Niumize kichwa kwa manufaa yako.
Unapita uliponunua.
Kaa Poromondo, Kapuchu, Istanbul, Baghdad, Johannesburg. Yaani niumize kichwa na hela kwa manufaa yako. Unataka vya 200, 300, mimi niumie.
Hivi wewe uone 200 300
Wewe kelele.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Safari ya wapi?
Nimetoka Morogoro.
Morogoro.
Ndio.
Morogoro ni masaa mangapi mpaka hapa hivi?
Morogoro almost kama masaa 3 hivi. Ya, una kwenye basi.
Basi kwenye basi ulikuwa unaangalia ngoma sana najua. Au kulikuwa kuna movie?
Kawaida. Kulikuwa na movie nini mchanganyiko.
Movie fulani hivi. Alafu kwenye mabasi huwaga napendaga sana kuweka comedy za wasanii sana sana wale wa kitambo akina Senga, akina Pembe. Huwa wanazeeka sana.
Ile unaweka kwa sababu yani kumfanya abiria asichoke na safari. Asifikirie sana safari. Maana kwa unapoangalia comedy zile nini kidogo mawazo na safari yanapungua, unajikuta mambo yanaenda vizuri.
Unajielewa wewe.
Enjoy.
Enjoy, yes.
Wale wazee lakini hatuwaoni.
Kina Senga. Kuwaona kivipi yani labda?
Wewe mara ya mwisho labda kuona comedy yake ni lini?
Inategemea nini unachokipenda kuangalia, yani wewe mwenyewe kama wewe.
Wewe unapenda nini?
Mimi napenda ibada.
Umekutana mchungaji leo, umeingiliwa leo. Tana mtumishi wa Mungu.
Mbona umewajua akina Senga?
Nawajua kwa sababu ni vitu ambavyo automatically vipo.
Hawakwepeki wale.
Hawakwepeki watoto nini, kama mimi sipendi lakini watoto wanapenda.
Na uwakataze.
Na ushindwe katika jina la Yesu.
Na uwakatazi.
Hunipendi mchungaji mzima mwinjilisti, na wewe ushindwe katika jina la Yesu.
Na siku moja labda ukae na watoto wako labda uangalie Senga.
Inategemea na muda, inawezekana ukakaa ukaangalia alafu ukamuuliza mtoto umeangalia pale umeelewa nini?
Kwa hiyo muda wote Biblia tu, kwani si hatutoi mafundisho?
Hebu tu imagine labda siku moja Senga anakuambia nataka kuja kula lunch kwako, inakuwaje?
Sawa, si binadamu tu wa kawaida, haina shida. Haina shida.
Utampikia nini?
Chakula cha kawaida si binadamu tu wa kawaida, hakuna hata
Utampikia nini?
Nataka nikale lunch kwako. Si leo?
leo sasa hivi haiwezekani.
Sasa hivi yani sasa hivi nikale lunch.
Twende. Twende, twende. Twende.
Mbona pressure juu?
Pressure ya nini sasa? Wewe ndio una pressure kwa sababu umealikwa ghafla.
Sasa naona wasiwasi sasa.
Mimi sina wasiwasi. Wewe ndio una pressure kwa sababu umealikwa ghafla.
Mimi sio ghafla. Wewe ndio ghafla.
Wewe ghafla. Mimi sio ghafla kwa sababu mimi napika.
Umeambia habari ya nyumbani, naona kama una wasiwasi.
Mimi nitetemeke napika.
Mimi?
Mimi napika.
Sasa unakuta wife sasa hivi amekupigia bajeti yako wewe mwenyewe na watoto.
Haiwezekani haiwezekani hata kama amenipigia bajeti yangu mimi sinamwambia bwana kuna mgeni, si mambo ya gesi nini faster nini, vikukukuku nini, si unajua? Naweza kikamatwa kikuku ghafla kikawekwa pale nini hivyo.
Yaani ulivyonifurahisha hapo tu kwamba hata sasa hivi nikafurahi hapo hapo.
Wewe unapenda kuku.
Tena wa kienyeji. Kwa sababu mimi mwenyewe wa kienyeji. Na mimi nataka kwa nikasema huyu mtu sio wa kumwachia, nimtokelezee hapo hapo.
Huwezi kula kuku ambaye asiyekuwa na baba. Huwezi kula kuku ambaye asiyekuwa na baba.
Na mimi nilikuwa napita hapa nikasema bahati si ndio hii. Alafu kibaya zaidi umeniambia na kizuri zaidi. Ukasema mtumishi. Nani hapendi hiyo kazi?
Wewe unapenda kula chakula gani?
Mimi chakula asili.
Kama
Yaani vyakula vyote ziwe mboga za majani, zisio za kutiwa sana mambolea.
kwa mfano sasa ndo unaenda naye anataka kukupa hela ya lunch.
Sijui kuku asio sitaki wale wa kisasa wanaoiva siku tatu ngapi tayari kashazeeka. Nataka wale wa kienyeji kabisa. Niwe na kidari kama chake, naona kama purutebo.
Wewe shika dabu yako.
Naona kifua kama purutebo. Na mimi nataka kama cha kwake. Afya sio ya mgogoro, naona mkono, yani ngumi moja lazima uione Muhimbili.
Akikuchenchia na kwa.
Huyu inabidi uangalie inabidi
Ndio maana nataka niende naye kwangu.
Unataka uende naye kwake?
Na tumalizane katikati tu hapo.
unakodi pikipiki.
Umemsikia kwanza maneno yake?
Wapi?
Hebu mrudie maneno.
Kwa kuwa amesema ni mtumishi, hajawahi kama Mombasa wala Kenya wala nani Mombasa hajakaa, nani Pemba hajakaa.
Amesemaje? Umsikilize.
Ni mtumishi. Naenda tu, haina shida.
Au sio? Una amani.
Namwamini kwanza ni mtumishi, amesema napenda sana kufuatilia neno la Mungu.
Mungu.
Ndio mafuta ya kutosha duniani.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Una njaa? Unakutana na msanii labda kama Senga, utataka Akununulie chakula cha aina gani?
Ah, bado leo sijisikii kula.
Si umeniambia una njaa?
Eh, lakini sijisikii kula.
Yaani una njaa lakini hujisikii kula.
Eh,
Ah, mwanangu hiyo ya wapi hiyo?
Kafunga huyo, kafunga.
wallahi.
Kweli?
Mm.
Kwa yaani unasikia njaa lakini hujisikii kula.
Alafu muoga kulipiwa.
Inatokea lakini yani kama una njaa
Mwenyewe, nimejipangia mwenyewe.
Muoga kulipiwa huyo.
fanya diet au
Hamna.
maamuzi.
Huyo huenda ana ibada.
Eh,
Kwa budget ambayo unayo leo imekupasa wewe ule usiku.
Huyu ana ibada.
Pangia ule ule vizuri tu pia.
hamna. Naenda job sasa hivi.
Unaenda kazini.
Eh,
Kwa hata msanii unakutana naye anataka kutoa lunch utaki.
da, maana kazi ndo imeniweka hapa mjini mimi.
Utaki vitu vya bure.
Jobu anaendaga saa 5.
Eh, eh,
Saa 5. Ha? Kwa umefunga.
Hivi saa 7 sasa hivi.
Sasa hivi saa 7, saa 6.
eh, naenda
Jobu ya aina gani?
kazi ziko nyingi,
Wewe msela vipi bwana? Unaniangusha?
Unamjua
ziko nyingi. Huyu namjua eh.
nani?
Sema unamfahamu, rekebisha Kiswahili.
Unamfahamu?
Eh, nafahamu.
Sio kumjua, unamfahamu.
Poa poa basi unamfahamu?
Ah,
Eh,
Anaitwa nani?
tuheshimiane bwana.
SENGA.
Msikia alipokutaja?
Naitwa
Mimi simjui bwana.
Unajua hakufahamu.
tamka vizuri bwana, mbona unaogopa bwana?
Simjui.
Eh?
Simfahamu mimi.
Mtume na roho yangu.
Mzee wangu haufahamiki mzee wangu. Una kazi kubwa sana.
Kweli sifahamiki. Ila sasa baba, ukishatoka hapo utaulizwa kitambulisho cha kuishi nchini. Magenza kote ananifahamu bado wewe. Utaulizwa umetoka wapi? Maana hata kipita hata mtoto, mtu mzee na wewe, wewe unifahamu wewe sharo kabisa.
Mimi sikufahamu.
Mwanangu njoo.
Mama.
Njoo mwanangu tubonge. Huyu jamaa hapa amesema amfahamu huyu jamaa.
Nakuonea.
Wewe unamfahamu huyu jamaa?
Eh, huyu namfahamu.
Anaitwa nani?
SENGA.
Muni amesema mjui.
Eh?
Naitwa nani?
SENGA.
Wewe muongo.
Namjua.
Wewe muongo.
Mimi namuonaga kwenye video. Eh. Ika ndo maana leo
Ina maana unanifahamu kuliko huyu. Sasa wewe muulize huyu wewe wa wapi?
eti wewe wa wapi?
Mimi wa hapa hapa Mbezi.
Sema ukweli, Tanzania ina ubaguzi.
Mimi wa hapa hapa Mbezi.
Sema mimi natoka bwana, natoka Tukuyu,
Wa hapa hapa.
Mzaliwa hapa hapa.
Eh.
natoka.
Amjui lakini.
Ukisema hapa hapa si hapa hapa barabarani.
Yaani huyu? Alafu atakuwa bado hajamuona.
Hebu mchagulie mji huyu jamaa aende mji gani?
Huyu atakuwa aende Kariakoo.
Kariakoo.
Yaani Kariakoo, yani ndio atakuwa amefikisha sebuleni, atalijua jiji.
Motansanya. Motansanya.
SENGA anaweza kutoa mawazo.
Tayari hawezi kunitoa mawazo bwana.
Yaani ukiangalia komedi zake anaweza akakutoa mawazo labda ukarelax ukaona kama amefanya kitu kikubwa. Huo uwezo hana.
Naweza nikarelax na uwezo nao vile vile sababu bado anasikika. Eh.
Wewe unamfuatilia lakini.
Sijamfuatilia kivile ila kwenye vipindi vyake muda kwa muda huwa namfuatilia.
Kitambo yani hujamfuatilia. Hebu mchane kupitia Wasafi TV ajirekebishe.
Mimi namfagilia tu. Namfagilia mwanangu we.
Huyo muni anakuita hapa.
Nani?
Mambo vipi?
Safi safi.
Ina maana kweli roho yako kwa mara ya mwisho imefurahi mwaka gani?
Roho yangu kwa mara ya mwisho. Basi itakuwa hata kuanzia sasa hivi naweza kufurahi.
Vitamini namba 1 duniani ni kufurahi.
Ni kufurahi. Ndio maisha marefu hayo.
Toka wewe umefariki hujawahi furahi? Ah, toka ulivyozaliwa.
Mimi
Toka umefariki hujafurahi.
toka nimezaliwa.
Ah, toka umefariki. Toka umefariki.
Toka nimezaliwa.
Toka umezaliwa hujawahi furahi.
Mimi nafurahi siku zote.
Sasa
Kufurahi ni kuhitaji miaka mingi ya kuishi tu hapa duniani.
si ndio ili uishi kwa amani, ufurahie na mema ya nchi yako.
Ili tuishi kwa amani.
Kama tunavyofurahi tunavyoishi Mbezi huku naona inavyokuwa na mvuto.
Kama kawaida.
Sasa kweli mimi sina uwezo wa kukupotezea mawazo angalau ka relax.
Unaweza kunipotezea kwa nakupa 5 za nguvu.
Nipe 5 kwa raha zangu. Alafu na jamaa fulani naye tumpe 5. Shishamjua eh?
Safi, nishamjua.
Wa kumpa 5 shamjua eh? Ah, tu pamoja alafu nakuaminia.
Safi. Tuko pamoja SENGA.
Pamoja sana.
Haya.
Mako umenitishia sana.
Mimi Mlaumbwa Steve B.
Unakula
Mimi Mnyalu Mlaumbwa.
Ah, kumbe wewe unaweza ukanizuia kule, ndio maana tunaelewana. Halo, be care. Oh, Kurumba.
kuita huyo.
Ulipo?
Twanunu tununu finyo.
Twamasiko. Ulinkafu.
Ah, ngupashe ugo.
Hii lugha imepigwa marufuku kuongea muda mrefu, inaonekana tunaiteta serikali na wananchi wa Mbezi.
Nini?
Ah, tutukujiteta uswe. Tenga wene watojovu wale tukwateta. Ah.
Sasa hapa tayari hata hiki nashangaa tunaongea lugha gani? Kumbe tunaongea lugha ya taifa ijayo miaka 30 inayokuja.
Kwapo lelo.
Ndio hapo.
Mwambie
Niambie bwana, hapo naongea na Wasafi TV.
kulugwa made.
Umenielewa?
Eh?
Kulumagadi.
Ukamanya ugwe ose
Si unaona sasa? Yaani kama yani hapa huyu anajua lugha yake na mimi najua cha kwetu cha huko, baba nakwambia kinempe unashindwa.
Kenempe.
Hicho sikijui.
Hajui nacho. Wankaruka. Ndio hiyo hiyo.
Mayo.
Mara anajua
Nangangwa.
Hicho kyako. Une mmenye kitu, ugo tojewe kitu.
Mapembero.
Hicho kya watuta.
Wagona.
Ugo niyo twarubundu tununu.
Posuta. Ni lugha zetu za Kitanzania zote tuzijue.
Chicho.
Hebu mimi nataka uongee naye huyu.
Lakini hapa Kiswahili.
Huyu uongee naye dakika moja kilugha, umuelezee kazi zake anavyofanya, jinsi gani hazikuvutii sasa hivi.
Kuna kiukweli
Ndio baba loli ngohobola ndiko nakufurahisha nikufurahisha, naweza kazi siwezi.
Ongea kwa
Nikasome au nifanyeje?
jekajapo imbombo jijiji kuomba wenkulumba jijiji tukunifurahisha une sio sasa sikowosia sio za nunu.
No. Sasa kwa Kiswahili
Yaani hakuna kazi ambayo anaifanya huyu ambayo hainifurahishi mimi na kwa jamii nzima, niseme Tanzania nzima hata Ulaya.
kipiga kilugha tena mwambie sifa yake nyingine.
Sifa yake nyingine amenye vijo kusesha bandu, abandu kusala kanunu. Watu wakimuona wanafurahi. Yaani muda wote wanatamani waendelee kumuona.
nitaka nishauri niende nikashike jembe tu nilime au nisikae mjini kusumbua.
Sifa tatu.
Maana lengo langu tenda niliopewa kuhakikisha kila mtu anaishi kwa amani katika nchi hii yenye matunda mema.
Yaani uendi shetani apende usipende, uende kulima
Pigie kilugha.
ukajako kuvuka mkulima ulinyambala kuvuka mkulima kukajako amaka galimu, lakini
Ndi nyambara amaka galimo mmenyu kujoba imbombo njimenye
imbombo ije kuomba jifwene
mbapo tuhano
utu hapa
nunkulumba jope atumpe tuhano
utenga pasi sisi.
Aikambe.
aikambe.
Shamaliza.
Alo, asubuhi njema.
Asubuhi njema.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Bwana, maisha sasa hivi watu wanasema maisha yamekuwa marahisi sana.
Bwana rahisi kweli, lakini itabidi kwamba yani ukomae.
Sasa hivi kazi, yani bila kazi huna hela. Au unasemaje Diki?
Ni kweli.
Ndo manake, ndo manake, ndo manake.
Wewe mara mwisho kumuomba huyu jamaa hela lini?
Muda kidogo. Yaani nafika kama miezi 3 au 4 hivi.
Ulimuomba shilingi ngapi na ilikuwa ya nini?
Nilimwomba kama 5,000 hivi. Nilikuwa na shida nayo ya kununua umeme nyumbani.
Mimi ulikata giza.
Ulikata giza yani.
Muuni alikupa?
Aliniambia mpaka kesho ila
Mdogo wangu mimi
Hiyo kesho ulimpa mwanangu?
nilimpa bwana.
Wewe alikupa?
Hamna tumia.
Ongea ukweli.
hajanipa.
Mtandao bwana, lazima nikutumie bwana.
Alikupanga tu.
Bwana nikwambie kitu. Huyu mimi yani wa damu kabisa.
Sasa mbona ulimkazia la umeme muuni ulilala giza.
Hapana, siwezi naye kumkazia.
Nilala giza.
Bwana mnunulie bwana umeme wake bwana.
Anayusha, anazingua, anazingua. Baba bwana anazingua, anazingua.
Anauzikia.
Kweli anazingua. Niambie.
Mambo vipi lakini? Mambo yanaenda?
Bomba mwanangu.
Huyu ana disiplini ya hela,
Fresh.
Labda tu unapata labda shida hivi siku moja umebanwa, una mtonyo mfukoni, umeelewa, afu una shida kweli yani.
sio unatoa hela ovyo ovyo.
Ukikutana na Senga unaweza ukamwambia hata kuazime hela.
Kitu kama hicho kiko hivi ni kwamba mtu yani umzoee cha kwanza. Sawa. Usipomzoea yani kumfuata ni ile direct, bwana naomba nisaidie kitu hichi. Kwanza yeye mwenyewe pia ataanza kushangaa kwamba yani mshikaji huyu yani vipi.
Hebu mwambie kupitia Wasafi TV hapo.
Hapo mshikaji umeongea kiume. Umeongea kiume. Yaani umeongea kiume. Kwamba mtu unamfahamu, lakini mwanaume jitose, ongea.
Senga na ni sahihi.
Kwa sababu usiwe mwepesi kumpa akija kaka Senga samani. Usiwe na wasiwasi.
Samahani kwamba nisaidie. Ukatoa.
Anakuja mwanaume mwenzako, Senga nimekwama kidogo, ujue kweli huyo kakwama.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa.
Vinginevyo nikishindwa kweli mimi mwenyewe labda, lakini utaiacha roho yangu inauguzwa.
Huna kwa muda huo. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Huyu mpaka anasema hivi, huyu kweli kakwama, kwa sababu kukwama tunakwamaga wote. Kwa umenyosha maneno.
Ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Umeona?
Mbona mdogo wake alivyokwama ila umeme akalala giza, jamaa akamkazia.
Unajua akili nayo ina kikao. Huenda kamati ilikuwa haijafika maamuzi mpaka muda wa kupeana ukapita. Kamati ya kichwani. Unajua kuna mwingine anakuzingua. Hasa pale kwa natafakari, wewe unanizingua au yuko serious?
Ni kweli.
Unajua mtu anaweza kavaa vizuri, wakajua atakuwa na 500,000 mwilini hazikosi.
Ni kweli. Ni sahihi, ni sahihi kabisa.
Kumbe ni utanashati tu wa mtu.
Ni sahihi kabisa.
Lakini kuna mtu anaweza kavaa vibaya. Kwa mfano kuna asili za tamaduni za makabila fulani.
Anavaa shuka lake muda wote masaa 24, lakini kumbe na milioni 2. Unasema huyu unafikiri ndio ana nini, ndio unakuta kumbe ana 10,000 tu.
Ziko mfukoni, ni kweli, ni kweli.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Angalia afya ya Yanga na ya Simba.
Acha dharau.
Afya ya Simba.
Hata pa kuweka nguo hajapaona hapa, kaweka kichwani. Angalia hapa, yani mwili una TBS. Unaomba, unaangalia yani, unaona? Yani Yanga ni nchi ya wananchi.
Mbona nakushika?
Mwache aongee kwanza. Mpe nafasi aongee.
Eti Simba nasema pila biriani, Sumbawanga waka ni pila maandazi huko. Yanga ndio pila biriani hapo.
Mimi sikuja kwa ajili ya Simba na Yanga, nimekuja tuzungumze mimi na wewe.
Nukuja kwa ajili ya Simba na Yanga. Okay, walinichokoza tu wakasema Simba na Yanga. Lakini nitaka kusema tu, unaposhabikia timu, angalia timu yenye TBS.
Senga unakosea.
Unaona?
Unamaanisha nini?
Yaani kwamba wewe naangalia tu ya wananchi, hata mwenye nchi unamuona, hata Senga mwenyewe hana mvuto, lakini kidogo muonekano.
Hawa bwana wanajiita wananchi. Subiri, hawa wanajiita wananchi lakini hawana uzalendo. Si Simba ni wazalendo. Ndio maana tunapenda taifa letu.
Simba ni timu, Yanga ni ya wananchi, Simba ni ya Mo.
Sawa? Mwananchi anaweza akauza nchi.
Yanga ni ya wananchi, Simba ni ya Mo. Ndio maana sisi tunawekaga bakuli, yani kwa jasho letu.
Senga hizo ni dharau Senga.
Lakini nyinyi mwenyewe akitia baba hiyo hiyo.
Hata kesho kutwa JSM naye ana mpango wa kufanya hivyo hivyo.
Baba, sisi tuna mmoja ndio anaitwa baba, ni nzima ndio baba mle, yani kwa mambo yake.
Wewe unasemaje?
Hizo dharau Senga.
Sasa Senga, mimi na swali kwako bwana.
Ndugu yangu. We, uliza tena siwe moja. Nina majibu kama bohari.
Maswali mengi tu. Sasa bwana Senga, wewe una wapenzi wengi sana kwenye ya.
Nina washabiki wapenzi sina. Mpenzi ninaye mmoja ninaye nyumbani. Na sina mtoto wa nje wala wa ndani, na mtoto wa ndoa, watoto wa ndoa tu.
Kweli. Sasa mimi nataka nikuulize bwana
Na mimi sio Yanga, ni Senga, ila ni shabiki wa Yanga. Yaani yule mwenyewe amekaa mbele, hata mabomu yakija natangulia kwangu.
Lialia.
Nazuia Yanga sije kafariki.
Sawa sasa. Sawa, mimi nataka ni nani? Nikuulize kwamba nani sisi mashabiki wako maana
Ndio. Sikia na Diamond asikie, si Simba. Sikie, ongea, usiogope, mimi najiamini.
unajiamini eh?
Samahani kidogo.
Sasa hivi nawaacha wajichomeke.
Nakuomba.
Nakula nao sahani moja.
Njoo mara moja.
Kwa nataka wewe unichangie kwa kidogo chako na mimi nipe nguvu.
Samahani. Sasa wewe unaongea usimuona mzee mwenzako bado unaongea, mbona una heshima? Una salama lakini
Anakuuliza sasa.
Salamu.
kijana unamfahamu?
Hapana. Simfahamu.
Hata nifahamuje, si unaona na nani? Hata nifahamuje huyu?
Simfahamu.
Hamjui kabisa.
Ndio.
Ndio anijui kabisa, hataweza.
Sijawahi.
Hataweza.
Yaani hata hapa huonekani na maana
Yaani hata hapa anioni.
Mimi sijawahi.
Ndio. Ndio mara yake ya kwanza toka amefariki, toka amezaliwa.
Sijawahi kweli.
Ndio mara yake ya kwanza.
Vipi kuna kingine mimi niende?
Kingine?
Mruhusu tu, mruhusu. Mruhusu.
Hauna kingine. Huyo anaitwa Senga huyo.
Mimi sina kingine.
Ah, okay, basi sawa.
Mjui eh?
Simfahamu.
Na huyo ana jina lake, na yeye mwenyewe ana jina lake.
Basi tunashukuru mzee wangu.
Haya poa, hamna neno.
Asante.
Fanya kazi uli.
Usiku mwema bwana.
Bwana Senga.
Sasa mtu ana radio call. Simu kama ya serikali unamuuliza maswali gani?
Senga.
Simu kama famous unamuuliza eti
Kwa hiyo Senga,
Imetosha bwana, imetosha.
unamjua?
sasa Senga, tunaomba kwanza kitu kimoja.
Hawamalizagi hao.
Sawa aki.
Ndio.
Kwa hiyo hatutapata kazi zako zaidi ya kuiangalia kwenye YouTube.
Mnazipata. Serikali imetuahidi itawabana wale wanaotuibia kazi zetu.
Basi wamekuelewa.
Mmenielewa? Kwa yani hapa kila siku tunakuja tunafikiria ya kufanya ili mfurahi.
Senga. Senga.
Uongo uongo.
Senga.
Yeah.
Follow you. Follow you. Follow you. Follow you. Follow you.
Don't talk. Baby, me I don't talk. Are you don't talk? Tell me I be don't talk. Don't talk. Tell me I don't talk.
I don't talk. I demand I don't talk.
Ronaldo, Ronaldo, Mr. Ronaldo,
Sauti.
Follow you, and I follow you, and I follow you, money follow you, baby, follow you, man I follow you, man I follow you. Fire, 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 you cabo, belong to you.
Ronaldo, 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 Cristiano Ronaldo, Ronaldo.
Follow you, money follow you, I follow you, I might follow you, follow you, me. Fire, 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 bikabo, bikabo.
I love you too.
Wanna follow you, baby, follow you. Wanna follow you, baby, follow you. I'm gonna follow you. I'm gonna follow you. Kida, kida,
Maisha ni mazuri, lakini huku una line yako ya Airtel, alafu una bando lako la kutosha, alafu pembeni una Kiwingu, the spirit of good time, kinywaji bora kabisa. Yaani una enjoy maisha huku unawapigia wana, wewe wanangu, tujumuike kwa pamoja, tupige the spirit, tuishi maisha mazuri. Kiwingu ndo habari ya mjini. Popote pale ulipo, kunywa Kiwingu, uenjoy maisha na maisha yawe mazuri. The spirit of good time. Una familia alafu unasema hauna mawazo, unajidanganya, lakini naamini kwamba hivi ni kweli imekupunguzia mawazo, hatujayamaliza ila imepunguza kidogo. Nembo wa Mtaa, asante sana kwa time yako, kwa kuitazama Wasafi TV, kwa kunitazama mimi pia. Unaweza kunicheck kwenye Instagram tukaendelea kupiga story mingi sana. Unaingia Instagram unaandika pale Motown_Sanya, alafu tunakuja tunapiga mastori mengi zaidi ya hivi ni kweli. Kwenye kamera wamesimama wanangu, anaitwa Baba Nahia. Unaweza kumcheki pia kwenye Instagram, anatumia Baba Nahia, Chuma TZ, Jaru. Bwana, hawa ni wanangu ambao wamenipa nguvu sana kwa kusimama nyuma ya kamera. Nguo kali, unyama, mitupio kama hii hapa unaipata Joburg Classic Wear, au sio? Wako Sinza Mori, wafate pale, chukua nguo kali. Wewe unaendaje kwenye duka ambalo kuna nguo kibao, unatafuta masaa 4 hujaona nguo mwanangu, alafu ukitoka tu ukipata hiyo nguo, ukirudi tu mtaa kila mtu amevaa. Mambo gani hayo? Joburg hawana hivyo vitu. Wafate Instagram, wanatumia Joburg Classic Wear, Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli wauni wanatoa maboko sana? Ah, wapi?
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa?
Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.